Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please uko ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe. Hey, we umbea si kazi, kazi pale na kuja kushikwa na kusutwa. Si munapenda wazungu lakini munayaona. Hey! Sijui kama mliona kile kilichoendelea huko jamani. Yule mwanaume mwenye alimuchinja mwanamke hivi kama mbuzi. Alimuchinja kama mbuzi hivi. Guys, hata sijui sasa tukimbilie wapi, kwa sababu hivi ninavyosema nimetoka kwa level fulani, wamejazana hapo. Kama unataka mzungu, kama unataka mzungu, wengi wenu wanaenda kwa waganga kabisa. Mtu anaenda kwa mganga kabisa ili apate mzungu guys, hmm? Unaenda kwa mganga kabisa upate mzungu. Jamani, je, mumekiona kile kilichoendelea? Mumekiona kile kilichoendelea cha yule dada mwenye amechinjwa? Yule dada amefanyiwa uhuni bwana, amefanyiwa unyama, eh? Yaani amefanyiwa na mwanaume mwenyewe mrefu kama mwanamke kenyewe kafupi. Niliwaambia kwamba American height ziacheni sisi warefu. Unajua sisi watu warefu utakaposhikana na mzungu mwenye ni mrefu, hata in case of anything unaweza ukafanya nini, ukajidefend. Sasa we angalia jamani, kwa kweli hiyo video inahuzunika, inahuzunisha. Mimi nilitumiwa, unaona hapa, yani huyo mwanaume alikuwa na nia yake tu hapa, yani kisu kiliingisha hapo kabisa na akang'ang'ana kabisa, yani na akang'ang'ana, yani aling'ang'ana na ile shingo ya yule msichana. Huyo mwanaume do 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 do, na ni mzungu, hmm? Nyinyi mko hapa kwenda kwa waganga, munaacha kuja kufanya kazi Gulf. Hata kama huku Gulf tunakufa jamani, lakini ukipata mwarabu mzuri unafanya kazi zako miaka 2 unarudi ukiwa salama. Guys, munaenda kupapatikia wazungu, hmm? Munaenda kupapatianga wazungu huko, munaliwa nyuma, munafanyiwa makuruhu yenye hayana maana, na ukiimagine hauko kwa nchi yako, hmm? Yaani huyu dada alifanyiwa ukorofi wenye haya, nasikia mpaka mwili unaniingia baridi guys. Mimi naona tu siku hizi mzungu akikupenda mwambie akuje kwenu, akuje tu huko Kenya, kama ni Uganda, kama Nigeria, akuje tu kwa nchi yako muishi naye. Lakini hii mambo ya kujibeba hii, unasema mimi nimeomoka, umeomoka na mzungu mwenye pengine hata alikuwa ni mkundude huko kwenye yuko, eh? Ana kazi yake ni hiyo ujambazi. Unajua wazungu wengi huwa wanafanyanga vituko huko, wakikuja huku Kenya wanajifanyanga wazuri, na sisi nasi wenye ni wakiwa ni mayatima wa kupenda wanaume wa pesa, ndo sisi tunajikimbilia. Guys, yule mwanamke kilimponza, yule mwanamke alifanyiwa uhuni guys. Siwezi taka hata siku ingine nione mtu mwingine amefanyiwa hivyo. Alifanyiwa unyama na unyama na unyama wa kweli, yaani ni zaidi ya unyama.